Simame kwanza kazi mpaka tuchunguze hili swala la huyu bibi. Hawa wakina bibi wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya maisha yetu. Sasa bibi, nataka nikueleze. Ulimuona huyo bibi? Kwa hiyo amedhulumiwa. Sasa
Na mimi na comfort nitapitia wiki ijayo hapo.
basi wiki ijayo uje hapa ushughulikie hili swala, na kama kuna tajiri yoyote amedhulumu hawa wakina huyu mama anazozungumza, hebu zungumza mama, zungumza kwa sauti.
Nataka munipe kiwanja changu, nataka munipe kiwanja changu. Tena nataka tu niliugua, nikaenda hospitali, nikakaa siku nyingi, mwenyewe akaja bamubwira auikala mu kiwanja cha Nyamasika ati atakuja tarehe 8 okuja kungana ati kama mwaikaga na mikino nitakwenda cha kiwanja.
Nitakuja wiki ijayo kwa ajili yako.
Haya, kiwanja cha Nyamasika lazima kirudi, uangalie haki yake itendeke.
Sawa kabisa.
Alafu mimi, hebu nipe hela hapa niwape hawa mabibi. Nampa hela shilingi 500,000, utanirudishia. Leta 500,000 na wewe nimpe.
Nitakuja kwa ajili yako.
Unasema
Kuja kwa wiki ijayo kwa ajili yake.
haya basi, hakikisha wiki ijayo unakuja utatue matatizo ya hawa.
Asante, asante sana.
Hii bibi hiyo hapana wewe. Ulifanya makubwa katika nchi hii. Leta hiyo nyingine. Usitunze bibi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nyachiro Mahuta Masinde. Nyachiro Nyakitego.
Wewe Nyakero. Haya, ifunge hii hela wasikuibie mjukuu wako. Alafu Nyamasika na wewe nakupa hii hapa. Nyamasige. Haya, hii hakuna hii dhulumiwa kiwanja, chukua hii shilingi 500,000 ikusaidie. Mimi nitambana Lukuvi atazirudisha tu. Atakuja Mheshimiwa Lukuvi hapa, atakuja amalize hivi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Mama.
Sababu atanijengea nyumba ni nani?
Haya, asante.
Asante bwana.
Naam, ni Ninaomba vyombo vya dola, polisi wa hapa, muhakikishe maisha ya hao mabibi hawaonewi, hasa huyu Nyamasike ambaye anadhulumiwa kiwanja chake na tajiri. Na tajiri huyu mweleze kwamba serikali ya Magufuli haichezewi kwa wanyonge. Ukimwonea mnyonge umejionea mwenyewe. Mungu awabariki sana Pemba, asanteni sana.